Subscribe Miujiza TV.
Habari za bata Tabata, waambie wanetu ambao hawali bata wakavae marapa. Sijamaanisha Buguruni, dondoka kutazama Social Click ya Miujiza TV. Mimi naitwa Biva Phrase kwa kodi ya ushindi ambao unabeki nayo. Asante kwa Panga Bei bana, hawa ni wakali kabisa wauzaji na wasambazaji wa mabidhaa mbalimbali. Unatakiwa kufanya bwana ni kupanga bei, alafu dondoka na namba ambayo zapita hapo chini ya kideo chako. Mabazon Tanzania na David Phone Accessories, hawa ni wakali kabisa wauzaji wa simu Agri Kariakoo wanapatikana.
Social Click on Miujiza TV.
Leo tuna drop na wanetu wale wa move, yani kama ni move point. Dada, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Salama mzima?
Mimi mzima, hofu kwako.
Karibu sana Social Click ya Miujiza TV.
Asante, shakaribia.
Sawa, na natamani kufahamu umetokea maeneo gani, wewe ni mwenyeji wa maeneo gani?
Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro, ila kwa hapa natokea Kijichi.
Kijichi. Kijichi ni kubwa. Kuna ndugu zetu ambao wanatutazama sasa hivi kupitia maeneo mbalimbali mwa Tanzania, lakini Kijichi ni sehemu inayopatikana sehemu gani? Pengine unaweza kuwadadavulia vizuri.
Kijichi iko Mbagala.
Mbagala.
Eh.
Sawa. Issue ambayo imetukutanisha hapa ni issue nzima ya movie. Nataka kuanzia hapo kwenye engo ya movie. Tuambie wewe unahusiana na movie gani, lakini pia career yako, nani ambaye alikusogeza mpaka kufika kwenye hiyo engo ambayo sasa hivi tunakuona?
Alionifikisha hapa ni kakaangu.
Okay.
Yeah. Tulikuwa tupo kanisani, nikawiwa na uigizaji, nikajiunga na mpaka leo.
Sawa, kuna changamoto sana kwa wadada ambao wanakuwa wanaigiza. Pengine kama bidada tunataka kufahamu kutoka kwako uzoefu wako wewe, ni changamoto gani watoto wa kike ambazo zinakuwa zinakumba kwenye issue nzima ya uigizaji?
Changamoto ni nyingi, ila kubwa sana ni mahusiano.
Mahusiano. Imekaaje hapo? Tuambie.
Ndio ile kama ukiwa msanii mdogo unaambiwa mpaka utembee labda na director, cameraman ili uweze kusogea mbele.
Okay. Sawa. Familia yako inakusupport kwa namna gani kwenye career yako?
Namshukuru Mungu. Mama yangu ananisupport. Ni mtu ambaye ananitia moyo kwa kweli.
Na natamani kufahamu vizuri kwenye upande wa mama yako. Mama yako alianza kuona kipaji chako ukiwa na umri gani, lakini pia naye paka kukusupport kwenye career ambayo leo tunakuona?
Mimi mamangu alikuwa haamini hichi kitu ambacho mimi nakifanya.
Okay.
Kwa sababu wazazi wengi wanaamini kwamba sanaa ni umalaya.
Sanaa ni umalaya.
Yaani kitu ambacho akimfanya mzazi akaenjoy. Kwa hiyo nilijitahidi sana sana kumfanya mamangu awe anapokea kile ambacho mimi nakitaka.
Okay.
Pamoja na kakaangu Dominic ambaye ndio yeye ndio kwa changamoto kubwa sana kunisaidia mimi kufikia hivi nilipofikia.
Okay, sawa, vizuri sana. Na natamani kufahamu mpaka sasa hivi mkononi mwako una movie ngapi ambazo umezifanya?
Zipo mbili.
Ugumu wa movie hizo ambazo umezifanya ulikuwaje?
Binafsi mimi kwangu zilikuwa za kawaida tu. Hazikunipa ugumu wowote.
Sawa. Hivi kwa mfano kama ile inatokea unapewa scene ya kucheza, eh? Yaani unapewa scene ambayo unaona wewe hauendani nayo, alafu na wao kuicheza. Ni scene gani ambayo hauipendi kuicheza?
Kuna sini nyingi ambazo mimi sizicheza. Kwa hiyo siwezi nikasema sasa ni ipi ambayo sipendi kwa sababu nyingi mimi sijazicheza bado.
Natamani moja tu. Unaamini kwamba sanaa ya filamu inalipa Tanzania kwa sasa hivi?
Ndio.
Umewahi kufikiria kuingia kwenye engo nyingine pengine ya muziki?
Hapana.
Manake muonekano wako unakubeba sana kuingia kwenye engo ya muziki, pengine labda kufanya video vixen na mambo kama hizo.
Hapana, sijawahi na hicho kitu.
Sawa. Na pia kuna jambo jingine ambalo limekuwa na changamoto. Mimi natamani kujua kitu cha mwisho kwa sababu ni social break na drop na vitu vichache tu kuhusiana na wasanii ambao mpo kwenye industry ambao mnapambana na mambo kama hizo. Kuna watoto wa kike sasa hivi wako nyumbani wanatamani angalau kufika level ambao wamefika. Una neno gani la kuweza kuambia au kitu gani ambacho unaweza kuwashauri?
Cha kuwashauri kama watatamani kujiunga na sanaa, kikubwa ni uaminifu, kuelewa na kutambua nini unachotaka.
Okay. Okay, hizo ndio nguzo imara za kufanya kufika kwenye lengo ambao unahitaji.
Kwa mimi binafsi yangu.
Wow. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kumbe sanaa sio sehemu ya umalaya kama wengi wanavyofikiria.
Ndio.
Bana Bidada amenyosha nondo namna ambavyo yeye anafikiria kwamba sanaa sio sehemu ya umalaya.
Lakini ni kipaji, lakini pia ni sehemu ya riziki. Asante Mabazon Tanzania, wakali wa uuzaji wa mabati. Asante David Phone Accessories, asante Pangabei, nyuma ya kamera Mzee wa Vikoba, nyuma ya kamera Keki, lakini pia na mwanetu mmoja kutoka pande za kijiji. What more can I say? Endelea kumwishi ndani ya Social Click ya Muujiza TV. Enjoy.